Asante sana Joel.
Shida yetu kubwa mwaka huu ni nini? Corona, sio BBI. Ndio kwa maana sikuitambua. So tunataka kusikia kwamba madaktari wako sawa wakifanya kazi ya kupigana na hii ugonjwa. Tusikie ya kwamba manurses wako sawa wakifanya hii kazi, wanalipwa na viungo PPEs, yes, personal protective equipment ambao wanavaa kufanya hii kazi wamepata na wanalipwa sawa sawa.
Mimi mnajua mimi ni mbunge wa Wiper na position ya Wiper, na kama Wiper leader amesema sisi zote tunafuata, lakini pia lazima tupewe nafasi kidogo tuchangie, ama sivyo basi waipeleke na waipitishe, sababu haifai tuambiwe tunachangia tena baadaye tunaambiwa hamwezi ongezea kitu na hamwezi toa. Sasa hiyo nao tunakataa, tupewe nafasi tuchangie.
Isisemekane ati sasa those who are in support of the document as is are the people who support Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. And the people who want us to have a conversation around this document are the people who support William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Nguku, hii katiba BBI si ya Raila na si ya Ruto na si ya Uhuru, ni ya Wanakenya wote. Leo inawezekana kuna mtu ana support Uhuru na Raila 100%, lakini ako na shida na some clauses in the BBI. Mimi nikiongea maneno ya BBI ninaongea kama kiongozi wa Wakamba Kitui County, nikiwakilisha maoni yao na mapenzi yao. Na ile siku Raila alileta reggae pale Kitui Town, tulikaa pale viongozi wote kutoka Lower Eastern na tukasema watu wa Machakos, watu wa Makueni, watu wa Kitui tumeshirikiana pamoja na tumependekeza ya kwamba kwa sababu kaunti ya Kitui is one of the biggest counties in this country, kutoka mahali panaitwa Athi in Kitui South kwenda mpaka Msweni hapa Mwingi North, kutoka eneo Malalani in Kitui East kwenda mpaka Thaana Nzau in Mwingi West. Kaunti ya Kitui ukubwa wake ni 30,496 square kilometers. Hii kaunti yetu ni kubwa kuliko nchi inaitwa Rwanda, kubwa kabisa. Na tukasemezana tukasema hii kaunti yetu ya Kitui igawanywe mara mbili, tukuwe na kaunti ya Kitui na kaunti ya Mwingi. Hiyo ni watu walisema. Sasa nyinyi msiwe sasa kwenda kuambia watu ati tuna support 100%. 100% nini? Hiyo document nimesoma, sijaona kaunti ya Mwingi. Nataka niambiwe kaunti ya Mwingi ilienda wapi? 9th of August 2022, on the day of the election, jina ya Stephen Kalonzo Musyoka itakuwa katika ballot as a presidential candidate. Hiyo tumesema. Kwa hivyo nyinyi mkienda kufanya maneno yenu kule, BBI no BBI, BBI no BBI, mjue ya kwamba sisi tumesema Stephen Kalonzo Musyoka jina lake litakuwa katika ballot as a presidential candidate in 2022.
For more news, subscribe to Carvic TV on Facebook and Carvic TV on YouTube.